Naitwa Neema Maila, ni mzaliwa hapa. Mama yangu ni Msukuma, baba ni Mkenya. Kwa hiyo najua Kikenya, najua Kisukuma.
Sawa.
Mimi naishi Tegeta kwa mama mdogo.
Tegeta. Sawa.
Nilikuwa nimeolewa Moshi, nikatokea na changamoto kwenye ndoa.
Sawa.
Nikatengana na yule mwanaume. Nikawa ni mtu ambaye kwa kuhangaika. Baba na mama walishakafariki, walipata ajali Sinza Manyoni. Kwa hiyo nikawa tu peke yangu, mimi ndo wa kwanza ndo wa mwisho. Kwa hiyo nikapitia changamoto, nikakataliwa, nilikuwa na roho ya kukataliwa. Nikatengana na mume wangu, nikajaribu kuomba msaada, msamaha, lakini ilishindikana. Kwa hiyo nikaenda kuishi kwa rafiki yangu huku Tegeta. Baadaye yule binti akanifukuza. Nikaenda kuishi kwa mama mdogo. Baadaye mama mdogo akanifukuza. Nikaenda kuomba msaada kwa baba, kwa mchungaji Tegeta. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kukataliwa sana. Nikivaa mavazi naonekana ni mwanamke ambaye anafaa kwenye ndoa, lakini mimi nikawa naona sifai kwenye ndoa.
Sawa sawa. Neema.
Nimeenda sana kwa waganga, mchungaji, naomba nisamehe, lakini sifanikiwi.
Aya.
Napata kazi nakataliwa, mtumishi.
Unapata kazi unakataliwa.
Napata wanaume nadumu nao mwezi hauishi, nakataliwa. Nimeenda sana kwa waganga, nataka niishi na wanaume, maana nikiangalia ndugu wote wamenitenga.
Haya, Neema. Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Mungu naomba nisaidie mimi.
Neema. Haya, haya.
Sina sehemu ya kukimbilia.
Hebu naomba mmoja aje amsaidie hapo, msaidie hiyo mic kidogo.
Nimekuwa ni mtu wa kukataliwa.
Yaani nyie akina mama mnakuja mnasaidia, mnamtuma tena kijana. Nyie mnakuwa karibu. Okay, sawa. Alisha tu nguo. Umemwona shetani alivyo ajabu? Kwa mtu anaweza kapitia kwenye mapito, kumbe ni hii. Umeona vitu hivi eh? Kwa hiyo sasa huyu binti manake Mungu anampenda. Ina maana kwamba njiani kukutana na hawa ni Mungu amewakutanisha kusudi aje afunguliwe. Kwa tatizo sio kukataliwa, tatizo ni hii. Kwa hiyo ina maana kama singesimama kushuhudia hapa angeondoka na hii roho.